Bwana Yesu asifiwe mpendwa, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Na jioni ya leo tutakuwa tunajifunza vitu vichache kabisa kuhusu mtazamo ulionao wewe mwenyewe juu ya Mungu, lakini na mtazamo wa watu wengine juu ya Mungu wako. Jambo moja kabisa niseme kwamba Mungu uliye naye wewe unamjua wewe mwenyewe na ukuu alionao ndani yako, kwa sababu huyo ni Mungu wako wewe, si Mungu wa mtu mwingine. Vile unavyomjua kwenye kiwango unachomjua wewe, ndivyo na yeye anavyolingana sawa sana kiwango unachomjua wewe. Lakini watu wengine wanawezaje kumjua Mungu wako? Wanamjua kupitia vile Mungu wako anavyokutumia wakaona. Nafikiri hapo ni lazima tuelewane vizuri. Vile Mungu atakavyokutumia kwenye uponyaji, atakavyokutumia kutenda matendo ya miujiza, atakavyokutumia kutabiri, atakavyokutumia kutatua matatizo yao, ndivyo watakavyomjua Mungu wako uliye naye. Tunajifunza kwa watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Eliya na mwingine anaitwa Elisha. Unapomwangalia mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya, alikuwa analazimisha kila mtu ajue kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa analazimisha watu wote wamwabudu Mungu yule anayemwamini. Alisahau kwamba Mungu anayemwamini huyo ni wa kwake, lakini anapodhihirisha kupitia yeye, anawadhihirishia wale ili waweze kuvutwa kwa Kristo. Neno la Mungu linatuambia kwamba miujiza ni kwa ajili ya watu wasioamini, ili waweze kuamini kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kumtumia mtu fulani. Alilazimisha, alilazimisha. Lakini Israeli waliwezaje kumwamini Mungu wa Eliya? Wakasema hakika yuko Mungu wa Eliya ambaye ni lazima Israeli nzima inatakiwa kumfuata. Ni pale ambapo mtumishi wa Mungu aliita, nguvu ya Mungu ikashuka na kuteketeza sadaka, ndipo Ahabu mwenyewe anaanguka. Wakati wa kwanza Ahabu alifikiri kwamba Eliya ndiye anayeitesa Israeli, hakujua kwamba yeye ndiye mtesaji wa Israeli, kwa sababu ni ngumu kuambia watu ulimwenguni kwamba kuna Roho Mtakatifu anafanya makuu, anaweza kukutumia. Ni mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu anaweza kukutumia wewe kufanya madhihirisho wao wenyewe wakaona, ndipo anaweza kuamini. Tunapokuja kwa mtumishi wa Mungu Elisha, alikuwa hajitangazi, hakuwa na muda huo, ila yeye alikuwa na muda wa kutenda kazi sana ya Mungu, ambayo ile kazi ndiyo inayomtambulisha. Washami wangewezaje kumwabudu Mungu wa Israeli? Ni pale ambapo alimwagiza Naamani akaponywa. Alipopona kumbe sehemu pekee ya kukimbilia ni kule. Tunapokuja kwa mtumishi wa Mungu Yusufu, angewezaje kujitangaza wamjue? Wao walimwona ni mtu wa kawaida, lakini alibeba kitu kikubwa ndani yake. Alikuwa na Mungu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Alijitahidi. Unaona, wangewezaje kuamini kwamba huyu mtumishi wa Mungu Yusufu ana Mungu na ni mtumishi wa Mungu? Kwao ilikuwa ni jambo moja gumu kabisa ambalo hawawezi kulibeba, mpaka alipotafsiri ndoto ya mfalme Farao, ndipo Farao akainuka akasema, hakuna mtu kama huyu, huyu mtu ndo ana Mungu. Akaagiza Mungu wa kweli aabudiwe kupitia kwa yule mtu. Kwa hiyo hatuna haja yoyote ya kulazimisha watu watasema mengi, watu wataeleza mengi kukuhusu wewe, watasema kila wanachokijua. Usilazimishe kubadilisha mtazamo wao walionao juu yako. Usilazimishe kujitetea mbele yao, hata ungejitetea namna gani, kile wanachokijua na kukiamini kwenye akili zao hakiwezi kutoka mpaka Mungu anapojidhihirisha kupitia kwako wakaona. Ndipo wataanza kuulizana, kwa nini huyu mtu ana tofauti na sisi? Kwa nini ana uwezo wa kutatua changamoto? Kwa nini ana uwezo wa kufanya vitu fulani vikubwa vikubwa? Kwa nini? Kwa nini anapoomba watu wanapona? Huyu mtu ni wa Mungu, huyu mtu ana Mungu. Mbona alisema jambo na limetokea? Mbona alisema jambo na limekuwa? Mbona ameamuru vitu vimeonekana? Usilazimishe watu wakujue. Usilazimishe watu wajue Mungu wako uliye naye. Waache tu, wakati utafika ambapo Mungu hatafanya mambo makubwa kupitia mkono wako, ijapokuwa wanakudharau, ijapokuwa wanakuona wa kawaida, ijapokuwa wanakuhesabu ni mdogo, wanaona we si chochote na si lolote, lakini wakati wa Mungu utakapofika akakutumia, watamwabudu tu, kwa sababu wataona hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mtu fulani, kwa sababu huyu huyu ndiye anaweza kutenda mambo makubwa sana na ya ajabu. Tumeona sisi wenyewe. Acha waamini kwa kuona vile ambavyo Mungu atakutumia kuvifanya, ila sio vimejificha ndani. Unavijua wewe mwenyewe kwamba unavyo, havijadhihirishwa kwenye macho yao ya wazi wakaona. Usiwalazimishe wavijue.
Unaweza ukatumia nguvu sana kujitangaza, kwenda hapa na pale, kuhangaika ili watu wajue wewe ni mtumishi wa Mungu, unahangaika, unatafuta position. Usihangaike kwenye vitu vya hivyo. Iliwahi kutokea sehemu moja, kuna mtu ameanguka mapepo, nikaenda kumwombea, naenda kumwombea, jamaa ananiambia, ah, toka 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 wewe, nipishe nipishe. Nikasema ngoja nimpishe. Nikampisha, kaomba kaomba, kapambana, katoka na kijasho. Mwisho wa siku anataka kumtoroka yule mgonjwa, unaona, ameishiwa. Nikaona sasa ngoja na mimi niende pale nikajitambulishe. Nikaenda nikamshika yule mtu mwenye pepo, nikaliamuru pepo liondoke mara moja, na likaondoka. Yule mtu akashangaa. Ndipo anaweza kumwona Mungu wangu. Lakini tungeanza kubishana bure, pisha bwana, mmenikuta namuombea. Muache kwanza yeye haenye. Atakapokuwa ameenya, mwisho wa siku wewe utakaposimama kufanya, Mungu atafanya makubwa. Haina haja ya kubishana kwenye huduma, haina haja ya kupambana kwa sababu umenyimwa fursa ya kuimba kwenye madhabahu ya mtu. Haina haja ya kupambana kwa sababu mchungaji hajakuona kwamba ni mwalimu mzuri. Haina haja ya kulazimisha. Ndio maana mtu ambaye anaelewa hata huwa haoni ulazima wa kwenda kupambana na mchungaji, nataka nihubiri, nataka nihubiri. Hakuna haja, ila kuna wakati ambao Mungu ukifika aliyokusudia hatajionyesha kwa mtumishi wake. Atadhihirisha kwamba huyu mtu ana kitu, ana mbegu, ana jambo ambalo anaweza akasimama akalifanya. Kwa tuache kupambana na watu tena, ikiwezekana na tunyamaze kabisa. Nyamaza kabisa, funga mdomo wako, ujifanye kama vile haya yote mambo ni ya kawaida. Kubali kuenya na kuvumilia, hata kama hujainuka leo, kuna wakati ambao Mungu atakuinua, kwa sababu wewe una thamani kubwa sana. Mungu anakuheshimu, anakitazama kile ambacho amewekeza ndani yako. Wakati unapofika akakihitaji kionekane kwa watu na kiwasaidie watu, kwa vyovyote vile atakitambulisha kwao. Shida ni pale ambapo sisi tunalazimisha kujitambulisha kwa watu, tunalazimisha watu jue na watuone, unalazimisha watu wakupe, wajitolee kwako. Acha, kuna wakati ambao Mungu ukifika wataona ulazima wa kukuletea zawadi. Watu wakati wamemkataa mtumishi wa Mungu Ayubu, wamemwona si chochote. Ulifika wakati ambao wao wenyewe wanasukumwa, wanakuja, huyu mtu ni wa tofauti, imekuwa kwaje? Amepona majipu, imekuwa kwaje? Hebu twende tumfikie huyu, tumfikirie huyu mtu. Kila mtu analeta kitu, kila mtu analeta kitu. Lakini Ayubu kama angepambana nao wakati wa jaribu lake, wakati wa mapito yake, akapambana akasema ni lazima mnisaidie, sijui ingekuwaje. Lingekuwa ni jambo la ajabu. Kwa hiyo jitathmini, umwache Mungu mwenyewe akutambulishe na akusemee jambo. Ubarikiwe.